Kaa macho na kila kitu ambacho unafanya, kaa macho na kila kitu ambacho unawaza, kama kinaambatana na neno la nani? La Mungu. Hivi ninawaza, ndivyo Mungu anataka niwaze. Hivi ninajichukua, ndivyo Mungu anataka. Kwa sababu dakika ile umefanya kosa, umeshtakiwa. Tunaelewana? Si wale wanasema niko sawa, usijiambie hivyo. Utakuwa sawa kama unakagua maongeo yako wewe mwenyewe. Utakuwa sawa kama unaangalia mawazo yako kila wakati. Wewe sifai kuwaza mawazo machafu. Vile Jumapili tuliambiwa kitu cha kupractice cha kwanza ni nini? Wale wanakumbuka? Yeah. Lakini sasa kama wewe umekosewa na hujaweka msamaha, na shetani anajua ulisomewa kwa Biblia ya kwamba unafaa kufanya nini? Kusamehe. Na mtu ametumwa kwako akakukosea, alafu wewe umekosa kumsamehe huyo mtu, mtiaji wako hataenda kukusema. Hiyo ndio kazi anafanya dunia hii. Tupatana usiku na mchana, yeye huwashtaki wa Kristo, hana kazi nyingine. Na wewe ndio nani? Huyo Mkristo. Unajua sema anashtaki wa Kristo, mimi si Mkristo. Tupatana. Ni wewe ambaye ulisema umeokoka, anataka umshinde kwa kushika maagizo ya nani? Ya Mungu. Njia ya kumshinda shetani ni rahisi, ni wewe kutii neno la nani? La Mungu. Vile Biblia imetuambia tunyenyekee, sawa sawa. Sasa wewe ukijiinua, shetani atatumia kujiinua kwako kukataa kuambiwa. Hiyo ndio faida atapeleka mbele za nani? Za Kristo. Kwa nini wewe hufai kusaidiwa? Tupatana. So mara nyingi sisi ndio tunampa adui nafasi kwa maisha yetu. Unajua kitu moja ambayo uliambiwa leo, wewe ukitaka kuwa Mkristo mtiifu utakuwa sawa sawa, na ukitaka kuwa Mkristo mwenye dhambi bado si utakuwa. Unaweza kuwa Mkristo hapa, sisi tunajua wewe ni Mkristo, lakini wewe mwenyewe unaishi kwa dhambi, hakuna mtu atakuuliza kitu. Sisi tutaendelea kuhubiri. Ukitaka kuvaa vile waliniambia, itaambia watu Jumapili pia. Ukitaka kuvaa kama Mkristo utavaa kama Mkristo. Ukitaka kuvaa kama malaya, si utavaa tu kama malaya na uingie kanisani. Mshtaki wako yuko. Tunapatana. Ndio niliambiwa niwaambie, ukitaka kuwa Mkristo unaweza kuwa Mkristo kamili. Ukitaka kuwa Mkristo fake bado utakuwa. Na utakuja kanisani ufool wanadamu wenzako, lakini hautamdanganya Mungu na shetani. Tupatana. Kwa sababu ukifanya dhambi, ukimwasi Mungu, shetani anajua tu ni muda mfupi ataruhusiwa afanye nini? Akustrike. Tunaelewana? Wewe unadhani bora hakuna ajuae. Kanisani pastor ajui, washirika hawajui. Kuna yule anajua, mshtaki. Biblia imesema ni Ibilisi. Na huyo anakushtaki ndio aruhusiwe akufanyie kitu mbaya. Tunaelewana? Wewe unampa nafasi ndio tena ukishafanya kosa aenda kushtaki, akiruhusiwa ni the same person atakuja kuharibu tena maisha yako. Na anashajua wewe hata ukiomba maombi yako itafanya nini? Haitasikika. Anafanya kitu alafu unaingia kwa Mungu unasema, haki Mungu nisaidie, ona vitu imeharibika, hii inaenda vibaya, hii haiendi sawa sawa. Hata anakuambia omba kwanza, ongeza sauti. Usiongee pole pole. Na unajua maombi ya watu wanafiki, si Biblia inasema hapa, inawaelezea hudhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa yes. So wewe mtiaji amekufuata akakuona umefanya kitu akaenda akakushtaki.
Hali zimeharibika, anakwambia omba. Ukiomba yeye ndiye anakuchochea, anakwambia ongeza sauti. Hiyo sauti naomba ni kidogo, Mungu hatasikia. Unaanza kupaza sauti, unaanza mpaka majirani wanajua vile unaombaga. Oh Mungu nikumbuke, watu hawanipendi, watu wananidharau. Hiyo ndio maombi wa Kristo walioanguka wanaombanga. Sijui kama mshawaisikia. Ushaisikia yako? Mimi watu hawanipendi, hata sijui niliwakosea nini, hawanipendi tu kwa sababu mimi nimeokoka. Tabia zako zilimfanya adui akakushtaki wewe, umevunja uhusiano wako na nani? Na Kristo. Tunapatana na mshtaki. Unajua sio yeye atafanya makosa, yeye anakupanga idea wewe ufanye. Ukishafanya ni sawa na, acha nitumie mfano. Wewe ni mwanamke umeolewa, una rafiki yako wa kike hajaolewa, sawa sawa, na huwa anataka bwana yako, alafu akuja akwambie twende tukatembelee machali fulani wako mahali, nisindikize, sawa sawa, alafu muende. Mkifika huko mpate, sijui mmeenda mko wawili na mmepata vijana ni wawili. Huyu mmoja akukatie wewe ambao umeolewa, mnaitaka kukatiwa, na uko na huyu madamu na anatakanga bwana yako. Wakikutana kwa kona fulani, atamwambia bibi yako anafanyanga aje?
Nitakushtaki kwa bwanako. Wewe unataka vijana.
Si yeye tu ndiye ataambia wewe unasema uko na bibi na yeye ndiye alikupeleka, mlete naye. Na akakwambia aki, bibi yako ameharibika, mimi hata sijui. Kijana wa watu uko na shi kama fulani ndiye bibi yako. Alafu kuzidisha uchungu, anaenda ambia, endo angalia bibi yako akiacha hapo simu, endo angalia namba fulani fulani ndani. Na ukweli, bahati mbaya, najua wale wenye kucheat wanawekanga simu silent, lakini accidentally labda haujaweka password, akuja na alituma angalie specific number na yenyewe ipate kwa simu yako, we save na hujaweka nini jina. Unajua wale wajanja inakaa tu hapo na ina nini sasa kwa ameconfirm. Alafu mwanaume anaweza kubadilika hapo kwa nyumba. Wewe hujui nani katoboa. Hivyo ndio shetani anafanyanga watu wa nani? Yes. Anaenda na wewe. Alafu yeye ndiye atarudi apeleke nini? Ripoti. Wewe unadhani Mungu hajui vitu ulienda kufanya na si ulienda na shetani? Sawa sawa. Si unajua naonanga Mungu haoni. Na kumbe huyu mwenye mlienda na yeye Satan ndiye alienda kukuripoti wapi? Na evidence. Na kwamba huyu anakudanganyanga ameokoka. Hizi ndio vitu amefanya leo. Hata anakuanga na video. Unajua na kamera yake ile. Ndio tunaweza angalia video, si ndio huyu. Enyewe master anabaki amefanya nini? Amedua. Na alikuwa na mpango mzuri na maisha yako. Inabidi anaanza kucancel kila siku, analetewa kesi yako. Na kila siku ana cancel mpango mmoja. Tena kesho akiletewa anaweka X kwa ingine mpaka zinaisha. Shetani anajua ya hivi ndio nilikuwa ninataka. Unatoka hilo kanisa unaenda lingine. Kumbe kilichotatiza ni tabia zako. Haukuelewa neno la Mungu, haukufuata neno la Mungu. Wakihubiri wewe uko kwa vitu zako, unatuma roho yako sokoni. Ndio wengine kwa hapa na umetuma roho kwa soko kununulia sukuma, ama kwa kibanda mahali unachukuaga sukuma. Sijui kama leo wanahubiri na sasa hiyo ndio wanasema sijui kama leo wamelete sukuma mzuri huyo mama sijui na uko na kwanza kitunguu ni kama na uko kanisani umetuma roho imeenda kufanyia shopping na wewe uko hapa.
Tukitoka hapo upate meleta hizo vitu nyumbani. Mwanadamu huamkia mahali roho yake ililala asubuhi. Hailalangi na wewe hapo kwa kitanda, aidha kama huna mipango. Lakini kama una mipango, ukishaifeed kesho tutaamkia, tutaenda Kariobangi, inaenda kulala huko. Ni wewe utaamuka tu asubuhi uende uikute wapi? Kariobangi imekungojea huko, uipatie mpango wa siku hiyo ingine. Kwa hivyo tunaambiwa tuwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kukumeza ni kukutoa kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Wewe uanze kupuuza mambo ya Mungu. Sawa sawa. Ni wangapi wako na prayer bead? Oh. Lecho yako iko wapi? Sawa sawa. We, bibi yako ana prayer bead? Huyu jamaa acheze na nyinyi. Sawa sawa. Ukuwe macho na nani? Na huyu ametajwa hapa, sio kazini yako. Biblia imesema ni Ibilisi. Hivyo. Na unajua ujanja wake, anafanya, anataka uone ako kakitu ni kadogo sana. Ako tu prayer bead peke yake. Na kwake upande wake usipokuwa na umemsaidia sana. Lakini unasema prayer bead tu, si hata naweza omba. Na master ambaye alitaka mkue nayo ndiye anajua umuhimu wake. Sawa sawa. Si wewe ulikaa chini na akili yako ukasema ninafaa kuwa na prayer bead. So wakati hauna inafaa ukuwe alert. Sawa sawa. Useme mbona sina, na hii kitu ni muhimu kwangu. Sasa wewe ukirelax hivyo, shetani amefurahi. Nani amempa nafasi? Kwa kuignore nini? Mambo ya Mungu. Na ili tumshinde shetani lazima tutii sauti. Si tuliambiwa hapa katika kitabu cha Yeremia 11 ngapi? 4. Itakuwa utakapofanya nini? Ndipo utakuwa Mungu wake. Utakuwaje mtu wa Mungu na usikii sauti ya nani? Sivyo ndio ameweka hiyo standard ya kwamba kama unataka kuwa mtu wake, anza kusikiza sauti yake. Vitu anasema hakikisha unafanya. Lakini wewe unataka kuwa mtu wa Mungu na hutaki kusikiza sauti yake. Tunaelewana? Utakuwaje mtu wa Mungu? Hebu jiulize. Jiulize, nitakuwaje mtu wa Mungu kama sitii sauti yake? Na kutii sauti ya Mungu ni kufanya chenye yeye amesema ufanye, sio chenye wewe unataka kufanya. Tunaelewana? Ama hizo ndio vitu tunafaa kuangalia. Nimemcha Mungu mpaka wapi? Nimetii mpaka wapi? Wewe hiyo kitu ndogo unapuuza, kwa shetani ni kubwa sana, inampa access kwa maisha yako. Na kama ungetii, ndio unaona hapa tumeambiwa tukeshe, inamaanisha be alert, be on your guard. Una adui yako anataka kukutoa kwa mambo ya Mungu na hawezi kukutoa haraka. Tunaelewana? Anatoa kakitu kamoja tena polepole sana, kale kakitu anajua wewe utaignore, kwa sababu ukijua si utakutuka, useme wewe na naenda wapi? Sasa atakuwa amekupoteza. Anataka kitu wewe unaignore. Hii ni ndogo sana kwake, anaweka hiyo kando. Tena kesho atakuja achukue ingine, yeye anajua hivyo, polepole atatoa zote. Ukija kurealize uko mbali na mambo ya nani, unajipata hata unajiuliza, na yenyewe kwenda kanisani Sunday ni lazima. Sasa unajipata wewe unajiuliza hivyo, ni wapi nasema ni lazima niende kanisani Jumapili? Alafu naanza kusema na yenyewe ni vitu alitoa Pole pole. Ni wapi nasema ni lazima Saturday niende kufunga? Tunapatana. Anaanza kuminus vitu, unaanza kusema na yenyewe. Nikuwe kanisani Jumamosi, tena nikuwe kanisani Jumapili. Si afadhali niende tu Jumapili. Yana make sure umeasi yule alisema muwe mnakutana Jumamosi. Wewe ukuje Jumapili kwa idea yako. Tunapatana. So ukishakubali hivyo, hiyo Sunday atakuja kwambie, si kuna vitu nafaa kufanya leo, utaenda hiyo Sunday ingine. So ukimisi Sunday moja, mtu akikuja kuuliza, sasa unataka kunihukumu? Unataka kunihukumu juu siku nikienda kanisa mimi naendanga kujiombea. Si hata Jumapili ijayo nitaenda kanisani. Kwa hivyo unataka niende ndio wewe ufurahi. Unajua hivyo ndio watu huanza kupotea. Basi Sunday nitaenda kanisani, wewe ufanye nini? Ufurahi. Tunapatana. Hiyo Sunday unaenda kwa sababu ya huyu mtu. Shetani already amefanya nini? Amepata access kwa maisha yako pole pole. Alafu kama ulikuwa unavaa nguo mrefu, kwa kwani ni lazima uvae nguo mrefu? Si ni pastor alisema hiyo, sema na yenyewe. Alafu natafuta nguo inakutoa vizuri, sema kwani hii acha mimi niende nayo. Mshtaki amefanya nini? Ameona. Unampa nafasi pole pole. Hiyo kitu ona ignore ndio alikuwa anataka. Unapatana? Hataki kitu kubwa, hiyo wewe unapuuza. Mradi tu anajua hiyo kitu ni Mungu alisema. Yeye anajua alipoasi ni nini ilifanyika. Na anajua hata wewe ukiasi liwe liwalo vile yeye alitendewa, hata wewe ndio naona anasukumanga Wakristo wamwasi nani? Mungu pole pole. Shetani hata kuencourage ufanye kile Mungu anataka. Atakupataje kama wewe utajibidiisha kufanya vitu za nani? Za Mungu. Kwa hivyo ndio naona tunaambiwa tusimpe ibilisi nafasi, ni adui yako. Wewe unafanya vitu unapuuza, haufai kuangalia wewe na hii inanipeleka wapi? Ndio tunaambiwa tukeshe. Watu wanadhani kukesha ni kwenda kukaa kanisani usiku. Kwa wale mko na Kiingereza, kukesha inasema ni overnight. Sleep over, ni overnight. Hebu angalieni ya Kiingereza mnisaidie. Si sleep over, why? Hiyo ni nyingine. Hizo ni vitu zingine. We msiende huko. Msiende huko. Ni verse 8. Mwe na kiasi na kukesha. Nani ako na NIV?
NIV inasema be alert and of sober mind.
Be alert and of yeah.
Sober mind.
Haijasema ni ile kesha za Fridays. Ijumaa lazima tuwe na kesha last Friday of the month. Biblia inasema kesheni. Adui anafurahia sana. Watu wanaenda wanaruka usiku kucha, wanarudi nyumbani wanaenda kufanya vitu za ibilisi. Hawajui kukesha ni kufanya nini, ni kuchungana na vitu ndogo ndogo ambazo ibilisi anataka wewe ufanye bila kuwa na nini, na habari. Anataka uwe ignorant kwa mambo ya nani? Ya Mungu, kwa vitu ambazo Mungu anaonya tusifanye. Tunaelewana? Kwa hivyo tuna adui, ndio unaona tunatakiwa tu alert kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Ni kwa sababu kuna adui yetu mkubwa sana, anataka tu atutoe kwa mambo ya Mungu ili atutese. Ngoja niwapatie kitabu sahi. Mahali nimeambiwa twende.
Judges 16 16 verse 6. Ujaribu kuiunderstand no align pamoja na yale mambo tumejifunza. Uone kama inapelekana. Si mhubiri utatusomea.
Haya, kitabu cha Waamuzi mlango 16 mstari wa 6 nasema hivi: Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Ili uteswe. Hiyo umeelewa? Usicheze na shetani. Hizi vitu ndogo ndogo na kuonyesha ufanye. Ask Samson. He will tell you. Atakung'oa macho ukose kuona uweza wa Mungu, ukose kuona nguvu za nani? Za Mungu. Utakuwa na macho lakini haioni uwezo wa nani? Yeah. Na hapo ndio ana target. Ukianza kuignore vitu za nani? Za Mungu. Anataka kujua asili ya nguvu zako, kuachilia moto juu yake kila wakati. Ni nini inafanya? Mama Beki, unaweza mpa siri? Ni nini siri yako hii? Mambo ya fire. Alisema kwanza mna wakati mnaekeleanga mpaka na mikono. Hati mnaita fire alafu mnafinyilia hivyo, mnafikiria hiyo moto ni ya kuchezea. Hati mnafanya na mikono hivi. Kaambia unasikianga aje ati mnachoma alafu muone hiyo mikono yenu vile mnasukuma hiyo moto. Hamuoni kama inanichomanga. Adui yetu. So mtu wa Mungu, siri ya Mungu iko kwao wamchao. Tutapatana. Wale wanamcha Mungu. Kwa hivyo lazima ujitahidi sana kumcha nani? Mungu. Kila wakati, kila unapolala na unapoamuka, taka kujua majukumu yako kwa wokovu. Nafaa kufanya nini? Tunaelewana? Na je, nimefanya kile natakiwa kufanya na Mungu wangu? Hivi leo nimeamuka, ikienda kufika jioni, although adui atakuja kuonyesha, hata kukumbusha mahali ufanye makosa. Tunaelewana? Ndio naona Mkristo kila wakati kabla hujaongea neno, tulia kwanza. Kabla ndio ikifika jioni unakumbuka vitu zote ulifanya mchana. Ndio unaona Biblia inasema tuwe wapole. Tunaelewana? Tunda la Roho pia kuna upole. Usiharakishe kufanya kitu. Sijaona nani na hiyo Bible. Tuwe wapole. Hii ina maana ya kwamba kabla hujafanya usiharakishe, maana unaweza harakisha kufanya jambo ukakosea na likakupita. Lakini kama unafanya kile kitu, vile nilisema kabla ufanye kitu, pause. Imagine ukipause hivi, majibu inakuja. Sema wena, kama ningefanya sikuwa nimeona hii. Ningefanya kumbe ningekosea. Kwa hivyo kila kitu kuwa mpole kabla ya kufanya. Umeulizwa swali, usiwe mwepesi wa kujibu. Tulia kwanza. Ili jibu naenda kupeana ni sahihi. Tunaelewana? Hivi naenda kuongea mambo naongea ni sahihi, kwa sababu wewe unajua wewe unamtumikia nani, wewe ni mtoto wa nani. Sawa sawa. So huwezi jilinganisha na watu. Wewe mwingine ameulizwa akajibu haraka, akajibu haraka, imefika kwako wewe ni tofauti na hawa wengine. Ndio unaona Biblia inasema msifanane kama hao. Wao wanaongea kwa sababu hawako chini ya mamlaka ya mtu yeyote. Wewe uko chini ya mamlaka ya nani? Ya Mungu. Ulipomwamini Yesu ulifanyika mwana wa Mungu. So ishi maisha ukijua mimi ni mtoto wa Mungu kwa kumkubali Yesu. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima tabia zangu, maongeo yangu, mienendo yangu iwe tofauti na hawa ambao hawajaokoka. Hatufai kufanana. Bwana apewe sifa.
Hatufai kufanana kitabia, kimienendo, hata kwa kuongea lazima tuweke tofauti. Tuko pamoja? Si ati ukifika hapa kanisani ndio unaonekana Mkristo kabisa, ukiambiwa kitu sasa unafanya, lakini ukiwa huko nje hauambiliki. Wewe umejitenga na hao kweli? Hapana. Na hakuna mtu wa kukutenganisha na Biblia haijasema tukutenganishe na hao. Biblia inasema jitenge na hao. Tunapatana? Ndio uangalie tabia zako, jua mimi nafaa kuongea nikiwa Mkristo, nafaa kuwaza Kikristo. Tunapatana? Ukiwa mahali unawaza, unajua Mkristo hafai kuwaza mawazo machafu, Mkristo hafai kutamani, sawa sawa. Mkristo hafai kuwa na ubaya ndani ya moyo wake. Mkristo hafai kuwa mtu wa fitina. Mkristo hafai kuwa mtu muongo. Tunapatana? Na huyo Mkristo ni nani? Ni mimi. Bwana apewe sifa. Vile unajichukua kanisani, hivyo ndivyo unafaa kujichukua kwako nyumbani. Bwana apewe sifa. Mbona kanisani una manage kuconvince Wakristo wenzako ya kwamba wewe ni mtu mzuri? Si ufanye hivyo pia nyumbani. Bwana apewe sifa. Uwaonyeshe watu wengine ya kwamba umeokoka na matendo yako, mpaka mtu akuja anasema na wewe ni kama umeokoka. Si kwamba mtu akija kwambia Bwana asifiwe, akienda mtu anakuuliza haya, hata wewe unakuanga, alafu namwambia yenyewe matendo yako, wewe ni agent wa nani? Wa shetani, kanisa. Romans 8. Romans 8:28. Romans 8:28 inasemaje?
Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 nasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
29.
Maana wale aliyewajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ili naona.
Na wale aliyewachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliyowaita hao akawahesabia haki, na wale aliyowahesabia haki hao akawatukuza.
Haki, Akawatukuza. Hiyo ndio sababu kwa nini unatakiwa utii. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio kwa nini unatakiwa unyenyekee. First Peter 5:20, 5 what? 5:8. Tunapatana. Kwa nini 6 5 6? Kwa nini tunatakiwa tu nyenyekee? Pamoja na yote Mungu sisi tunajua, si ndio? Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Unapenda mambo ya Mungu, uko tayari kufanya kitu Mungu anataka, ndio Mungu akupatie mema baadaye. Sawa sawa. Na itawezekana kama wewe umetoka ndani ya usingizi, umeamua ya kwamba nataka kufanya vitu Mungu anataka nifanye, sifanye kuwafurahisha watu. Tunapatana. Nafanya kwa sababu neno la Mungu linataka nifanye. Napenda kwa sababu neno la Mungu linanitaka nipende. Nasamehe kwa sababu neno la Mungu limesema nisamehe. Si pastor anataka nisamehe watu, hajui chenye walinifanyia. Tunapatana, tunaelewana? Na kwa sababu ni neno, itabidi nitii neno, na kwa kulitii neno nitasamehe watu. Tunapatana? Kwa kulitii neno nitawapenda watu. Vile nilisema, wewe unathamini marafiki zako ukadhani uko na upendo. Unapenda watu ambao unawajua, unaongelesha vizuri watu ambao wewe unawathamini, ukadhani uko na nini? Na upendo.
Upendo ni kumpenda hata yule ambaye anakukwaza. Tupatana. Hiyo ndio upendo hasa. Tunaelewana? Kwa hivyo wewe kuja kwako kanisani, jifunze maneno ya Mungu, wewe ndio uyatekeleze. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya Mungu. Fika kanisani, kuja na roho yako, usitume mahali. Kuja na roho yako. Ina maana kwamba nataka kusikia. Nataka kusikia chenye watahubiri leo. Nataka nikitoka hapo niende na kitu nyumbani. Unajua ukija na mwili, tukihubiri unadhani tunagombana. Sawa sawa. Mtu akiongea vile mimi naongeanga hivi, nasema huyu naye ameona tufoke. Umekuja na nini? Na mwili. Na sasa ukiona ni kama nakufokea, si unajua utatoka bure. Lakini kama umekuja na roho yako unasema ajabu nilisikie chenye ataniambia. Tupatana. Ndio nikirudi nyumbani ni mimi najisaidia kwa hilo neno. Unajua tukihubiri sio sisi tunajisaidia, ni wewe mwenyewe unanisikiza na umakinike kwa hayo maneno ya Mungu, wewe ndio utavuna matunda ya neno la nani? Si ndio? Kama utakubali kutii, kunyenyekea chini ya mkono wa nani? Wa Mungu. Tumeambiwa tuna mshtaki wetu nani? Ibilisi. Chunga, ni mtiaji, atakushtaki kwa vitu umebeba ndani ya roho yako. Tupatana. Vitu wewe unafanya, ataenda kukushtaki. So usifanye kitu mbaya. Asiwe na chochote cha kupeleka kwa nani? Kwa Mungu. Siku inaisha akiangalia hakuna kitu umefanya. Inabidi afanye nini? Ajipee shughuli. Lakini wewe ukianza siku, ako hapa anajua hapa naye stoki kama waandishi. Si unajua bro, waandishi wanafurahia nini? Ubaya. Kajali kakitokea wanataka wafike hapo. Na kama ajali haijatokea, kama hakuna bad news, hawana kazi. Wakati mambo ilianza Israel, Yesu watu walipata job, wako on the ground sasa hivi wanatengeneza overtime. Lakini kabla haijafanyika walikuwa wanashindwa na kazi itatokea. Hivyo ndivyo shetani alivyo, anazunguka na wewe. Akiangalia roho yako anajua wewe siku ikianza kuna kakitu atafanya nini? Ataripoti. Sasa wengine wanajua amefuatana wengine wenu wanakuja kuwashtaki wapi? Hapa wakati ninahubiri. Ambia master, unaona mtumishi wako anahubiri. Ona chenye huyu anafikiri. Tunapatana. Kuna wengine faili imeanza imefanya nini? Imepelekwa, amekuja raundi tu. Wakati mulifika hivi, alikuja nyuma ya moyo wako. Kaanza kuangalia chenye nasema na chenye unafikiria. Hii unajua nataka kupeleka live. Unajua live streaming ni hapa sasa. Hii anapeleka live. Hii ana connect, anaweka mitambo chenye wewe unawaza anataka Mungu wako hao. Sasa kuna wale ameconnect mirija live na preach, neno linaingia, anaambia Mungu watch the other side, comments. Sasa live alafu comments hapo. Unajua kuna ile inaekanga live comments zinasonga moja baada ya ingi. Sasa roho yako ndio inaweka comments kwa neno la nani? Ambia Mungu concentrate na hapa. Wachana na mhubiri, angalia hizi comments. Hii comments ni ya fulani, hii ni ya Walter, hii comment ni ya B, ni ya hii. Unajua ki comment zinaendana na jina yako. Kama huna comment hapo zinapita, anasema leo nimepata comment ngapi? Tatu kwa kanisa. So anangojea master atamruhusu afanye. Tunapatana. Kwa hivyo Mkristo, linda moyo wako kuliko yote lindayo. Ukija kanisani, kuja na roho yako, ili ukirudi nyumbani roho itakuwa imechukua kitu ya kukusaidia. Tunapatana, situonane.